Yes, safari imekuwa nzuri. Tumeingia hapa Morogoro mida hii na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatukupata changamoto yoyote njiani. Timu imetrain asubuhi pale Avi kama tulivyojulisha wanachama wetu na mashabiki wetu kupitia kwenye platform zetu. Imetrain pale asubuhi na wakapata chakula cha mchana pale. Baada ya hapo tukawa na safari ya kuja hapa Morogoro. Tumesafiri na wachezaji 19 kama ambavyo tumewaorodhesha kwenye application yetu, lakini tumewakosa baadhi ya wachezaji na tumeeleza pia sababu kwa nini tumewakosa. Hatuna wachezaji kama kina Khalid Aucho, Juma Shaban ambaye Aucho anasumbuliwa na majeraha ya msuli, Juma Shaban anasumbuliwa na malaria. Bernard Morrison ambaye watu wengi nimeona mkimuulizia, yeye amepata kidogo matatizo ya kifamilia, ameruhusiwa, ameondoka kwao nchini Ghana toka jana, hayupo nchini. Kwa hiyo hawa ambao wamekuja tunaamini kushirikiana na benchi la ufundi ni wachezaji wenye uwezo tosha wa kuweza kuipambania Young Africans kuokota alama tatu hapa Morogoro.
Mechi iliyopita kwa maana mechi ya msimu uliomalizika mlifanikiwa kupata matokeo ya magoli 2-0, na hapana shaka yanaweza kawa yanaongeza morali ama motivation kuelekea kwenye mchezo huu.
Mimi nafikiri hizo ni rekodi tu, lakini kwenye uhalisia Mtibwa ambao tulicheza nao last season sio Mtibwa hii. Ni mabadiliko mengi kuanzia benchi la ufundi kuja sijui wachezaji, kuna maongezeko mengi sana ambayo yameongezeka. Kwa naamini haitakuwa mechi sawa sawa compare na ile ya msimu uliopita. Sisi tumejiandaa kuja kuchukua alama tatu kwa sababu kwenye msimu tumekutana na timu nyingi ngumu na tumeweza kupambana tukiwa ugenini kuweza kuchukua alama tatu. Kwa hiyo tutafanya hivyo pia siku ya Jumamosi inshallah. Tutahakikisha mashabiki wa Yanga namna tuliofungua mwaka 2022 tutaufunga kwa furaha na tutaingia 2023 kwa furaha vile vile.
Mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao kwa hali ya hewa kwa wakati huu ni kuna mabadiliko, mvua, lakini pia vipindi vya jua na mambo mengine kama hivyo. Kuna namna yote inaweza kuathiri mchezo iwapo kutatokea hali tofauti na jua kama ambavyo tumezoea?
Shehe wangu, mimi ndo nimefika sasa hivi na dakika 5 tu. Kama hali ya hewa unaizungumzia ndo hii hali ya hewa iko vizuri tu. Yani hii kama ndio hii.
Mvua, yani ni maana kwamba kuna mabadiliko, kuna wakati mvua zinanyesha.
Naomba sasa kwa dakika sasa kwa hizi dakika 5 sijaona mvua. Kwa hiyo tutakuwa muongo hapa shehe. Mimi naona ipo kawaida tu, hakuna baridi, hakuna joto, hali ya hewa iko vizuri kabisa. Kwa hiyo hali ya hewa hii hizi mbungi inapigika vizuri. Labda ikitokea changamoto ya mvua, pichi inaweza kuathirika, tutaona siku ya mchezo itakapofika, lakini kama itabakia hivi ni hali ya hewa nzuri kabisa mechi kuchezeka shehe.
Ali, tunaona mechi inachezwa Turiani kule, lakini nyinyi mmefikia Morogoro mjini. Pengine mna ratiba ya kuendelea na safari ama mtafanya programu zenu za mazoezi hapa?
Tutafanya program za mazoezi hapa siku ya kesho. Turiani tutaondoka hapa Jumamosi asubuhi kuelekea kule. Lakini ratiba yote mazoezi itafanyikia hapa hapa mjini.